Naitwa John Pambalu pamoja na viongozi wenzangu wa Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa pamoja na wa mkoa huu wa Kagera. Tuko mkoani Kagera wilayani Biharamulo ambapo tumekuja kwa ajili ya Operation CHADEMA, Operation Katiba Mpya. Lakini pamoja na katiba mpya, kupitia mwongozo wetu wa baraza na sera za vijana, tunahamasisha juu ya siasa na uchumi. Ndio maana leo tuko shambani hapa kutembelea mradi wa kijana mwenzetu Mbelwa Petro wa ufugaji nyuki. Tumeshuhudia mizinga zaidi ya 100 hapa na tumejifunza sana kuhusiana na ufugaji nyuki kama sehemu ya baraza kuhamasisha jitihada za vijana kujiegesha na kuweza kufanya uchumi kwa ajili ya maendeleo yao na maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Mbelwa, karibu.
Asante sana mwenyekiti, nakushukuru sana na timu nzima ya Baraza la Vijana Taifa. Mimi nafarijika sana kupokea ugeni huu kuja shambani mwangu, mkasitisha kidogo operation mnaoifanya mkiwa njiani. Hapa ni kijiji cha Rugondo, kata ya Luziba, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera. Mimi ni kijana kama sehemu ya kujikwamua kimapato, kama sera ya baraza letu inavyoelekeza, ninao mradi binafsi wa mizinga 100 ambapo kama mnavyoona hapa nimeweza kufikiri wazo la ufugaji nyuki kama mradi wa msingi kwa vijana kwa sababu ya mazao ambayo tunaweza tukayapata kwenye nyuki. Tumezoea asali peke yake, lakini sivyo. Kuna mazao mengine ya kawaida kama nta, lakini ipo chavua kwa maana ya mbelewele ambayo hukusanywa kwenye miti yote jirani na mizinga. Lakini pia kuna mazao mengine kama maziwa ya nyuki, yani royal gel, kuna gundi ya nyuki yani bee propolis, lakini pia kuna nta bee wax, hiyo tumeizoea wengi. Na mazao yote haya soko liko juu siku hadi siku. Uzuri wa mradi huu ni kwamba hauingiliani na majukumu mengine, unaweza ukafanya wakati unaendelea na shughuli nyingine. Mathalan, nyuki hahitaji chanjo, hahitaji kupaliliwa, hahitaji mbegu, hahitaji shamba kubwa. Nyuki pia hahitaji kulishwa, hahitaji kulindwa. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo tunaweza tukazifanya wakati tunapambana na mambo yetu mengine, harakati za kuikomboa nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imo kwenye mkwamo mkubwa wa kudolola kwa demokrasia na mambo mengine. Tunaweza pia tukafuga kujikwamua kiuchumi. Vijana, harakati na siasa ziko pamoja. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana na naomba nijenge ushawishi kwa vijana wenzangu wanaotusikiliza ambao watathamini ujio wako hapa kama sehemu ya hamasa kwamba tujikite huko. Utaalamu upo, hatufugi kama zamani. Kuna mambo mengi tunaweza kuyafanya kwenye nyuki. Tunaweza tukafanya bee colony multiplication, kugawa makundi ya nyuki. Mzinga mmoja unapokuwa na nyuki husubiri mzinga mwingine kutega nyuki, badala yake utagawanya makundi ya nyuki, tofauti na zamani kidogo. Kwa hiyo ipo opportunity ya skills, ujuzi tulionao kwa sasa kama baraza, kama vijana, tunaweza tukashare kwa pamoja, taifa, mkoa, mpaka kwenye ngazi zingine.